Wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma ajirna minan nar. Bado tuendelea na tafsiri ya Suratu Safat aya ya 139 au na 8. Wa inna Yunus lamina almursalin, na hakika Nabiullahi Yunus ni miongoni mwa mitume. Sawa. Yunus huwa Dhunnun, yeye ndiye Dhunnun, wa huwa ibnu Matta, yeye wa huwa ibnu al-ajuz, na Yunus ni mtoto wa kikongwe, allati nazala alaiha Ilyas, kikongwe ambaye alishuka juu yake Ilyasa. Fasafa indaha, akajificha mbele zake, min qaumihi, na jamaa zake, sitata ashhuri, miezi 6 alikaa pale. Umeelewana? Wa Yunus, na Nabiullahi Yunus, sabiyun, ni mtoto mdogo, yardhi, ananyonya. Wa kanat ummu Yunus, na alikuwa mama yake Yunus, takhdimuhu binafsiha, akimtumikia yule Ilyasa yeye mwenyewe. Watuanisuhu, na alikuwa akimpa moyo, amtia moyo juu ya yale ambayo yalimkuta mpaka akawakimbia jamaa zake. Wala tadakhiru anhu karamatan takdiru alaiha, na katu yeye hakuacha kumlindia heshima yoyote aliyoiweza. Tumeelewana? Nafikiri juzi nilieleza kwa kina kisa hiki, Tumeelewana vizuri? Wa inna Yunus lamina almursalin, na hakika Yunus ni miongoni mwa mitume. Idha abaqa ila alfulki almashhun, kumbukeni pale alipokimbilia kwenye kile chombo chenye kusheheniwa. Idha abaka ila alfulki almashhun, kumbukeni pale alipokimbilia kwenye kile chombo chenye kusheheniwa. As-safinatul almamlua, safina iliyojazwa. Hina ghalaba qaumahu, pale alipoghadhibikiana na jamaa zake. Tumeelewana? Alighadhibikiana na jamaa zake pale ambapo haikushuka ile adhabu kwao ambayo aliwaahidi, hawakumwamini kwa sababu adhabu ambayo aliwaahidi haikuwashukia. Farakiba safina, akapanda kwenye kile chombo cha majini. Fawaqafat fi lujati albahari, kikasimama katika mkondo wa baharini. Faqala almalahun, wakasema wale manahodha wale. Malahuna ni wale wafanyakazi wa kwenye meli au majahazi. Huna abduka abik, humu ndani mna Huna abdun abid, si ndio hivyo? Min sayyidi, humu ndani mna mtumwa aliyetoroka toka kwa bwana wake. Sawa, na mtumwa humu ametoroka kutoka kwa bwana wake. Tudhihiruhu alqur'a, basi tupigie kura, manake tumpigie kura. Sasa tupige kura ili tupate mjua nani yumo humo. Ilikuwa ni kawaida yao wale mabwana wanaposafiri, yani ni ada yao, ile safina inapokuwa ndani yake na mtoro au mtu mwenye makosa ilikuwa haiendi. Umeelewana? Kwa hivyo alipoingia mle Nabiullahi Yunus, ile safina ilisimama katikati ya mkondo wa bahari. Wale manahodha wakasema kwamba humu ndani mna mtumwa humu aliyekimbia kwa bwana wake, yumo humu ndani. Sawa jamaa. Fasahama, akapiga nao kura wale watu wa safina. Fakana minal mudahadhin, na akawa ni miongoni mwa wale wenye kushindwa. Faalqauhu fil bahari, wakamtupa baharini. Umeelewana vizuri? Maanake baada ya kupigwa kura alionekana ni yeye katika mtu aliyetoroka, ni yeye, wakamtosa baharini. Tumeelewana? Faltaqamahu alhutu, akammezae chewa, wa huwa mulim, na hali yeye sawa ni mwenye kutenda lile atakalolaumiwa. Faltaqamahu alhutu, akammezae chewa, wa huwa mulim, na hali yeye ni mwenye kutenda lile atakalolaumiwa. Yeye Nabiullahi Yunus. Sawa. Atiba bima yulamu alaihi min dhahabi ila albahri wa rukubihi safina bila idhni min rabbi. Umeelewana vizuri eh? Hapo ndipo alipofanya lile la kulaumiwa, manake hakupewa idhini ya kwenda huko, akawa yeye kalifanya hilo, basi wakamtosa wale na chewa akammeza. Tumeelewana? Falaula annahu kana minal musabbihin, na lau si kwamba hakika yeye alikuwa miongoni mwa wale wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, yani minal musabbihin adhakirin, wale wenye kufanya dhikiri sana, wingi wa kufanya dhikri, bikauli kathiran fi batni alhut, kwa kauli yake sana ndani ya tumbo la chewa. Alikuwa akisemaje? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Hayo maneno aliyokithirisha kuyasema ndani ya lile tumbo la chewa. Sasa lau si kwamba yeye alikuwa miongoni mwa hao, Mwenyezi Mungu asema lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, kwa hakika angelibakia ndani ya tumbo la chewa ila yaumi yub'athun, mpaka siku ile ya kufufuliwa. Lasara batinul huti qabran lahu ila yaumi alqiyama, ingekuwa lile tumbo la yule chewa ni kabri kwake mpaka siku ya Kiyama. Lau si maneno yale, na haya maneno mpaka leo yanafanya kazi ya? Tumeelewana? Haya maneno la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, mpaka leo yafanya kazi. Ukitingwa na jambo lililokuzidi kabisa, ukiyasema maneno haya kwa wingi, Litakatuka tu. Tumeelewana lakini? Menielewa lakini? Kwa hiyo lau sikuwa miongoni mwa hao wenye kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu katika tumbo la chewa lile, basi lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, kwa hakika angelibaki mle, ingelikuwa ndiyo kabri yake mpaka siku ya kufufuliwa. Fanabadhnahu bil arai, tukamtupa katika uwanda au katika ufukwe. Fanabadhnahu alqainahu min batni alhut, tulimtupa kutoka katika tumbo la chewa, bila arai, katika uwanda, sawa. Biwajhi al-ardh ay bisahil, sawa, manake ufukweni, ni yaumi, katika siku yake, au baada thalatha, au baada ya siku tatu, au sab'ata ayyam, au siku saba, au 20 au 40 yauma, hizo siku. Tumeelewana lakini? Wa huwa saqim, na hali yeye, tumeelewana. Wa huwa saqimun, na hali yeye ni mgonjwa, maana kikatupwa akiwa ni mgonjwa, alim, mgonjwa, kalfarakhi mummaitin, kama vile unavyoliona lile kinda lile la ndege lisiyokuwa na ngoya, maanake maradhi yake yalikuwa kama hayo. Umeelewana vizuri? Twaelewana lakini kwa hiyo akatupwa huko.